Mwakisu, nataka nije kwako, pengine ni matukio gani ambayo wewe umeyaona katika mechi ya jana yalishindwa kabisa kuipatia matokeo mazuri PSG?
Kwanza ni kukaa na mpira muda mrefu. Neymar alikuwa akipata mipira lakini alikuwa anajaribu kucheza kibinafsi, kitu ambacho kiliweza kuathiri. Unajua, unapocheza na City ambayo imeshajiimarisha katika eneo la kujilinda, unahitaji utumie zile space ambazo wao wanaziacha kwa haraka, lakini kitu hiko hakiweza kufanyika. Lakini kitu kingine, walimalizwa pia na kukosekana kwa Kylian Mbappe katika nafasi ambazo labda unaweza kuona labda Mbappe angeweza kutoa nafasi ya kuweza kukimbia katika zile space, lakini hakuweza kupatikana nafasi kama hizo, kwa sababu ukitazama Ander Herrera namna alivyokuwa akicheza, ni mtu ambaye alicheza katika eneo la kiungo na wenzake, lakini unaweza kuona kwamba pressing yake ilikuwa ipo katikati zaidi.
Yeah.
Lakini ukiangalia Angel Di Maria ni mtu ambaye kuna muda kama vile unaona mchezo ulikuwa umemkataa kabla hata ya kupewa kadi nyekundu. Lakini pia Mauro Icardi alikuwa kama vile ni mtu, lakini unaweza kusema kilikuwa ni kivuli chake na yeye mwenyewe hayupo kutokana na aina ya uchezaji. Nafikiri City walikuwa bora na kuwanyima zaidi nafasi ya kiuchezaji PSG
Na ndio.
kwa sababu ni vitu ambavyo ulitegemea labda ungekuja moja kwa moja kuweza kutumia hata zile nafasi chache walizokuwa wakizipata, lakini bado unaona ni timu fulani ambayo inakaa sana na mpira. Unajua City ni bora, aina ya uchezaji wao wanacheza bila kuwa na mshambuliaji asilia. Wakati mwingine unajaribu kuwajaribu kuwavuta kwako na pia kujaribu kuwasukuma kwa haraka, lakini hicho PSG walishindwa kukifanya, kwa sababu ukiangalia aina ya magoli ambayo Manchester City waliweza kufunga ni mfano ya magoli ambayo walifungwa na Manchester United, kwa sababu walikuwa wanacheza kwa counter, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba PSG wana ubora wa kumiliki mpira, lakini tatizo kubwa kwao ilikuwa ni namna ya kumalizia.
Ndio. Hebu tuzungumzie situation ya kadi nyekundu ya mchezaji mzoefu kwelikweli Di Maria. Hii unaweza ukaiweka katika uzani gani na ukaiwekea taswira katika namna gani, Jojob?
Nadhani ni ujinga ambao Di Maria ameufanya na umeendelea ku cost.
No. Ndio.
Mchezaji experience kama yeye alikuwa anategemea kabisa mchezaji kama Fernandinho anapofika katika eneo kama hilo.
Ndio.
Kitendo cha kumkanyaga Fernandinho kwanza ni mtu ambaye tunasema mara nyingi Pep Guardiola amekuwa anamtumia katika mbinu chafu. Maana yake mbinu chafu ambazo huwaga anazifanya Fernandinho ni pamoja na kucheza technical fouls ambazo zinaua counter attack za timu pinzani na vitu kama hivyo. Lakini jana ameenda kufanya kitu kingine. Huwezi kusema kwamba hakuumia Fernandinho kwa sababu ni dhahiri Di Maria alimkanyaga. Lakini namna ambavyo alireact ni kama vile mtu ambaye amekatika mguu labda pengine kutokana na ile tukio. Lakini huwezi kumlaumu sana Fernandinho kwa kile alichokifanya.
No.
Utamlaumu Di Maria kwa ujinga wake aliofanya. Hakuwa na sababu yoyote ya kumkanyaga Fernandinho, kwa sababu kabla ya kumkanyaga Fernandinho alikuwa na uwezo wa kuchukua kuokota mpira bila kugusana contact yoyote na Fernandinho.
Chelsea wakiwalika Real Madrid, mechi ambayo itapigwa katika dimba la Darajan. E bwana, kuelekea mechi hii bila shaka Zidane kuna maneno ambayo ameyazungumza. Ni yapi hayo, Jojo?
Of course Zidane lazima atanabaishe kwamba wataenda kushambulia mechi ya leo.
Ndio. Okay.
Wametoa sare kwenye uwanja wao wa nyumbani na sare ya magoli inaweza kumfavor hata Chelsea kwa kutoa sare kwa kutoa suluhu ya bila bila.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza bado Zidane ndo hayuko kwenye safe side, lakini kadhalika ili waifanye sare ile ionekane kuwa ya manufaa kwao, ni either wanatakiwa washinde au wapate sare kubwa zaidi ya ile ya 1-1 waliokuwa wameipata kule kwao Hispania. Katika namna moja au nyingine tunaelewa ukubwa wa Madrid kwenye michuano hii na hususan wakishafikia kwenye stages kama hizi.
Yeah.
Madrid angeweza kusuasua namna ya kupita kwenye makundi, lakini akishafika hatua kama hizi alikuwa ni usually mara nyingi anakuwa ni hatari zaidi. Kwa Chelsea hii ambayo iko under Thomas Tuchel na yenyewe inaonekana iko kwenye form kubwa. Kwa hiyo nini kitatokea, hiyo itadepend na namna ambavyo defense za pande zote mbili zitaonekana kufanya kazi yake. Kwa sababu kwa sasa hivi tunasema timu zote mbili zinaonekana hazina matatizo kwenye kutengeneza nafasi na pengine kuscore. Karim Benzema ameonekana kuwa kwenye form ile pengine ya Benzema yule ambaye kila mtu alikuwa anamfahamu, Benzema wa Olympique Lyon au Benzema yule ambaye alikuwa anaanza maisha ndani ya Madrid, ndio Benzema huyu ambaye saizi kila mmoja anakuwa anamzungumzia. Kwa kama Chelsea wasipokuwa makini na Karim, chochote kinaweza kikawakuta katika dakika hizi ambazo wao wanajiona kama wako mguu mmoja kwenye hatua ya finali.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo tunatamani finali pengine hiyo ya Waingereza watupu, lakini make no mistake kwamba Madrid Katika hatua kama hizi naye huwaga anakuwa na masiara.
Na umewafuatilia makocha wote wawili Zidane pamoja na Tuchel kiufundi zaidi, ukiweka katika uzani sasa kuelekea mechi yenyewe husika baadaye.
Ni mechi ngumu, unajua ni walimu ambao wana ubora katika masuala ya kiufundi, ingawa ukimtazama Zidane amekuwa na mafanikio makubwa kama kocha kuliko Thomas Tuchel, lakini huwezi kumdharau Thomas Tuchel kwa sababu ni kocha ambaye amekuwa ni mbunifu tokea akiwa Borussia Dortmund.
Ndio. Ndio.
Jinsi ambavyo amekuwa akibadilisha mifumo yake ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kumpa credit, na ndio maana leo hii tunaiona Chelsea ambayo imebadilika ikicheza katika system ya walinzi watatu ambapo wakishambuliwa wanakuwa na watu kama watano nyuma na pia viungo wa kutosha. Unaona kwamba ni timu ambayo ni ngumu kufungika, lakini Zidane amekuwa ni mjanja katika michezo hii ya ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Ndio.
Unamuona amekuwa akichanga karata zake vizuri sana, aina ya uchezaji wake, uwepo wa Karim Benzema ni moja kati ya silaha kubwa kwake, lakini pia leo urejeo wa mtu kama Sergio Ramos inaweza ikawa ni kitu kikubwa kwao, kwa sababu amekuwa ni mchezaji kiongozi katika dimba.
Ndio.
Kwa hiyo hili ni jambo kubwa kwake, kwa sababu ana Casemiro, lakini Toni Kroos moja kati ya wachezaji ambaye anajua kupiga pasi za kuhamisha eneo moja kwenda nyingine, ni moja kati ya silaha kubwa. Lakini ni mechi ambayo itakuwa ni vita kubwa sana katika eneo la kiungo, lakini pia eneo la kujilinda za pande zote mbili, kwa sababu hizi ndio sehemu ambazo naamini zinaweza zikaja kutupa kitu kikubwa. Ingawa kuna performance ambayo N'Golo Kante alionyesha, nafikiri hiki ni kitu kikubwa pia kukitazama leo hii, kwa sababu je, Kante ataendelea kama alivyocheza mechi ya mwisho au atakumbana na ubora kina Toni Kroos ambao labda safari hii wataamua kuhamisha tu mipira.
Yeah, yeah.